Kifunga. Sasa kwa sababu sijafunga goli la mama hakuna.
Alafu mheshimiwa, nimemwambia Edo kachelewa hapa. Wachezaji wake walivyokuwa na mkaba huo katibu kama hawamjui.
Huyu wanamjua akivaa suti.
Na katibu.
Basi unaona anashtuka. Huyu katibu.
Na kocha naye alikuwa anachangia hapa, hakuna kuangalia na usoni.
Lakini
Hajasema.
nimemuuliza Edo, sijai kumuona anacheza.
Edo maneno.
Sasa si Messi.
Maneno.
Yaani Messi akizeeka atakuwa anacheza kama mimi.
Mheshimiwa, tuendelee kushukuru sana kwa uwepo wako.
Asante. Hamna neno.
Mlifanya hili jambo limekuwa zuri zaidi, limekuwa kubwa zaidi, na huu ushirikiano ni sifa yako. Tumekuona kwenye matukio kadha wa kadha ambayo umekuwa ukishiriki, na sisi tunakupongeza na sisi tunakuunga mkono. Hii tasnia yote hapa iko nyuma yako. Sisi wote tupo kwenye michezo, tupo kwenye habari, na wewe ni kiongozi wetu. Kwa hiyo tunakupongeza kwa ukaribu. Endelea kuwa na sisi muda wote. Yako mambo ambayo utatuelekeza na yako mambo ambayo unaweza kujifunza kutokana na hii jamii ili uende kutuongoza vizuri. Binafsi yangu nipende kushukuru sana, nashukuru pia waandishi wa habari na kiongozi wao hapa, coach. Wewe sasa ni meneja au coach?
Ni kocha.
Coach.
Meneja yuko upande wa kulia.
Wewe ni nani?
Kwani meneja ametokea wapi tena?
Nipo meneja, nipo hapa. Meneja kasoro tatu.
Meneja yuko hapa na wanahabari.
Meneja ambaye sina isibati. Tuendelee.
Kwa hivyo tunawashukuru.
Mheshimiwa Msiga, mbona kama anachekea rohoni jambo la meneja kwa na isibati? Cheka tu kwa sauti. Cheka tumboni.
Tunakushukuruni sana timu ya waandishi kwa kweli timu ya waandishi, timu imeimprove sana.
Unamshua kufungwa? Au sijaelewa? Mimi sasa
Ah, kabisa kwa ilikotokea.
Kwa jinsi mheshimiwa, hawa tulikuwa tunapiga sita timu ya waandishi.
Cheki kocha ameniangalia.
Leo umeona 2-1 kwa mbinde. Kwa kweli tunawashukuru, tunawapongeza, timu imekuwa na quality, imeimprove vizuri. Nafikiri ni leadership ya timu kuwa na kocha na meneja. Vitu viwili vinaleta improvement. Kwa hiyo nakupongeza pia meneja na timu.
Hapa nikaongeza tatu tu.
Ali wewe unaanza kuna nini?
Basi.
Bwana, mimi nataka niongee.
Lakini zaidi ya hapo,
Ongea, hujacheza, umechelewa, nataka uongee. Edo pigwa.
Na neno langu kwa katibu.
sasa sijui ni mwamini Mkenge.
Chicharito, mimi muamini Chicharito. Sitaki damu inukie.
Lakini makocha tupo. Viongozi tupo.
Hii timu lakini na katibu nimeambiwa au ni mwenyekiti?
Katibu ndio huyo kocha.
Tuma kwenye namba yangu.
Head coach. Sikutakuwa kuna zawadi ya wachezaji pia ambao wamecheza na itakuwa shilingi milioni 3.
Shukrani sana.
Kwa ajili kwenye mfuko wa nani? Kwenye mfuko wa timu yenu.
Milioni 3. Milioni 3 gawa 11.
Sawa.
Kwenye mfuko wa timu yenu, kama utaendelea kudumisha mfuko wa timu inaweza kama watu kwa viongozi.
Timu hii haina mfuko, nikwambie timu haina mfuko. Timu hii mambo yanaisha hapa hapa. Mpaka tukikutana tena inakuwa jambo jipya.
Timu ina mfuko hela naenda kununua.
Sawa.
Mkenge kwa timu gani?
Lakini pia
Mi Friends of GSM, lakini kwa jambo hili nipo huku, lakini mi timu yangu kule.
kwenye mechi yetu leo kuna jezi. Hizo ni zawadi yenu, lakini pia kuna mipira mitatu. Tutawakabidhi pia, tutawakabidhi mipira. Iko hapo timu. Tutawapa mipira kwa ajili ya timu. Hii timu isife, iendelee kuwepo.
Hiyo milioni 3, hiyo milioni 3
Timu hii ipo.
Na milioni 3 ikadumishe mfuko.
ni ya mfuko, tunaenda kununua jezi nyingine.
Milioni 3 ikadumishe mfuko.
Tunaenda kununua jezi.
Mfuko wa timu. Hii hapa
Anaongea kidogo na katibu.
Hapo milioni 3 za engineer, bado milioni 5 za
kwa niaba ya
Katibu, neno lako na wewe.
Jamani, katibu si anakuwa mtu wa mwisho kuongea. Mimi naomba niongee kwa niaba ya waandishi na sasa hivi niko very serious.
Ya waandishi.